Wazazi wametakiwa kuwa na mwamko wa kuwapeleka watoto wao maktaba kwa lengo la kujifunza na kujisomea vitabu mbalimbali ili kukuza taaluma zao. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar, Bi Safia Ali Rijali, katika sherehe ya ufunguzi wa uwasilishaji wa vitabu kwa sauti yaliyofanyika Maisara, mkoa wa Mjini Magharibi.
Kwa hiyo hii naomba pia nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wazazi, walimu, jamii, basi tutumie hizi maktaba ambazo kwa bahati nzuri sasa hivi zipo kila wilaya. Wilaya ya Kati ipo, kule kaskazini ipo. Kwa hiyo tuzitumie hizi, tuwapeleke watoto wakajifunze katika wakasome vitabu maktaba. Bado mwamko haujawa mzuri sana. Kwa hiyo naomba sisi tuliokuweko hapa basi tuwe mabalozi, tuondoke nalo hili tukashajishe huko watoto, wazazi wahimize watoto wende maktaba wakasome.
Akieleza malengo na madhumuni ya kuvumbua kitabu cha Soma Mwanangu Wosia, mhandisi wa vitabu Nurdin Mihungo amesema ni muhimu Wazanzibari kuweka juhudi katika usomaji ili wapate taarifa.
Kuwahamasisha ndugu zetu Wazanzibari, wanafunzi, watoto na jamii kwa ujumla kuweka juhudi katika usomaji ili wapate maarifa. Maarifa yako kwenye vitabu, na kitabu changu mimi nimekiweka kwenye mfumo wa sauti ili kumrahisishia msomaji au msikilizaji muda wote ambao yupo labda kwenye vyombo vya usafiri, yupo anatembea, anaweza kuendelea kusikiliza kwa earphone akiendelea kupata maarifa taratibu taratibu.
Naye mkurugenzi wa Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar, Bi Ulfat Abdulaziz Ibrahim, amewataka wanajamii kuwaunga mkono na kuyafanyia kazi yale yote wanayoyatoa kwa jamii na kuendeleza kwa lengo la kuibadilisha jamii kiujumla na kuibua utamaduni wa kusoma.
Majukumu yetu ni mengi, lakini mojawapo ni kufikisha taarifa, ni kufikisha maarifa kwa jamii yetu. Kwa hiyo haya tunayoyafanya tunafanya ni wajibu wetu, lakini nyinyi kama jamii mnapaswa kutuunga mkono, na kutuunga mkono ni kuyafanyia kazi yale ambayo sisi tunayafikisha kwenu, lakini pia na kuyaendeleza.
Ali Haji Abdullah, ASAM Online TV.